Tutajitahidi kufanya.
Kuchagua Mshikemshike, tuna mengi ambayo tumeandaa hii leo kwa ajili yako, hasa ili uweze kujua nini ambacho kimejiri kwenye uga wa michezo na burudani. Jina langu ni Kennedy Moses na una nafasi pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini kule Instagram tunapatikana kwa jina la Azam Sports TZ. Tuanze kuangalia makubwa tulionayo hii leo. Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi amesema kuwa wana mipango mizuri ya kuokota alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji ambao utapigwa hapo kesho kuanzia majira ya saa 12 jioni katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
We try to do our best.
Tutajitahidi kufanya vizuri japo tumecheza michezo minne mfululizo. Sio rahisi maana tumechoka, lakini tuko tayari na tunategemea mchezo mgumu hiyo kesho kama michezo mingine tu. Lakini cha muhimu timu iko imara na tuna njaa ya kushinda mchezo huo. Kwa upande mwingine nimegundua Pamba ni timu ambayo inacheza kwa kujilinda sana na wanaweka nguvu nyingi sehemu hiyo. Ila nafikiri labda wanahitaji kubadili mfumo na kuanza kushambulia ili kufunga magoli na kutengeneza nafasi kwao, lakini ni kitu cha kukipa muda na watakaa sawa.
The games pass, they will improve.
Naye kocha msaidizi wa Pamba Jiji FC Henry Nkanwa na mchezaji Pauline Kasindi wameeleza namna walivyojiandaa kuwavaa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara hapo kesho.
Mpango wetu wa timu ya Pamba Jiji uko vizuri. Sisi kesho tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri kama vijana wangu walivyokuwa wako vizuri salama kambini, basi Mungu akijalia tunaweza kutoka na ushindi.
Hatuna hofu yoyote, maana baadhi ya wachezaji wa Pamba wengi wameshazoea kucheza na Yanga na kucheza na timu kubwa za Tanzania hapa. Yaani hatuna hofu yoyote. Mechi ni mechi na dakika mechi itakapoisha ndio tutajua nani mshindi na nani ambaye.
Kwa upande wake mshambuliaji kiongozi wa Pamba Jiji FC George Mpole na mlinda mlango Yona Amos wao wanaamini kuwa Yanga ni timu kubwa, lakini wamejipanga kutoa ushindani wa kutosha na watajitahidi kucheza kwa kufuata maelekezo ya kiufundi kutoka kwa kocha wa kikosi hicho. Lakini mbali na hilo, tuendelee kuangazia mengine makubwa zaidi. Kikosi cha watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni miongoni mwa timu ambazo zitakuwa sehemu ya mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara hapo kesho, ambapo KMC watakuwa mzigoni dhidi ya Kagera Sugar. Na hapa kocha mkuu wa kikosi hicho Abdulhamid Molin amezungumzia maandalizi kuelekea mchezo huo.
It's going to be a difficult game. Kagera Sugar,
Utakuwa mchezo mgumu na Kagera Sugar ni timu nzuri na wanapenda kucheza kwa kasi na wana wachezaji wazuri. Hivyo kitu cha muhimu kwetu kesho ni kushinda mchezo wetu ili tuwe sehemu nzuri kwenye msimamo wa ligi. Hivyo tunataka kutumia fursa ya kucheza uwanja wa nyumbani dhidi yao na inatubidi kuja na mchezo mzuri ili kuchukua alama tatu hapo kesho.
we have to come with a very, very strong game in order for us to take the 3 points from them.
Kikosi chetu kimefanya mazoezi vizuri katika kiwanja cha mazoezi, technical bench na mwalimu wameandaa mifumo yao kukabili mechi ya kesho, na imani kila mtu yupo fit na mtapata mchezo mzuri. Naamini mchezo uliopita mliweza kuona uwezo wa KMC na ile ndo uwezo wa KMC kiujumla. Wachezaji wana uwezo wa kupush kwa kile kiasi na tunaweza kufanya kile kwa kila mechi.
Naam, turejee kwenye taarifa ya hapo awali ambapo mshambuliaji kiongozi wa Pamba Jiji FC George Mpole pamoja na mlinda mlango wa kikosi hicho Yona Amos wao wamezungumza kuwa wanaamini kuwa Yanga ni timu kubwa, lakini wamejipanga vya kutosha kutoa ushindani na watajitahidi kucheza kwa kufuata maelekezo ya kocha wa kikosi hicho.
Sisi tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho, mchezo wa Pamba na Yanga. Nadhani kwangu mimi sio mgeni kwa sababu tushakutana nazo sana hizo timu kubwa ya ko, tutawaheshimu kwa sababu ni timu kubwa, lakini pia si wenyewe tuna uhitaji wa point 3.
Jipanga, tutaingia uwanjani kwa kuwaheshimu kama timu kubwa, timu kongwe, lakini timu ambayo inashiriki mashindano makubwa Afrika. Kwa hiyo tutakwenda kupambana nao, lakini pia dakika 90 ndo zitasema. Maana mpira wale wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili. Tutachukua tulivyofundishwa na mwalimu, tutapeleka kwenye mechi basi hivyo.
Hiyo na Amos mlinda mlango wa kikosi hicho akizungumza kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo wa hapo kesho. Kwa upande wa Kagera Sugar ambao watamenyana na KMC hapo kesho, wao wamekiri kuanza vibaya ligi kuu soka msimu huu, lakini hiyo haimaanishi kuwa wao ni wabaya, hivyo mashabiki wategemee mazuri kutoka kwao.
Tumeanza ligi vibaya kweli, inaonekana. Kwa hiyo tunawaomba msamaha kwao, lakini wasichoke, wasikate tamaa na sisi pamoja na timu kwa ujumla. Tutaahidi kwamba tunaenda kucheza vizuri na kuweza kupata matokeo, na kitu ambacho kinaweza kuwapa furaha peke yake ni kuweza kushinda mechi ambazo zipo mbele yetu.
Tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, ukizingatia hatuna matokeo mazuri. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kuna vitu ambavyo tumejengana kama wachezaji, technical bench, kuhakikisha tunaenda kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho.
Na punde tu hapa kabla sijaungana na wewe kwenye matangazo ya moja kwa moja ya Mshikemshike, kuna mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao ulikuwa unaendelea kule Jamhuri Dodoma, ambapo Dodoma Jiji walikuwa mzigoni na wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0, goli la pili likifungwa na Waziri Junior Shentembo. Sasa muda huu tukasikie walimu wa timu hizo mbili wamezungumza nini kiufundi baada ya mchezo huo kumalizika.
Mwalimu, mmepata ushindi leo baada ya kupoteza mchezo uliopita. Ni nini ambacho mlikiona na mkakifanyia marekebisho? Kwa sababu tangu kipindi cha kwanza kinamalizika, hamkuwa mmepata goli. Kipindi cha pili mmekuja kubadilika na mmepata ushindi. Uliona wapi ambako pengine Tabora walikuwa na mianya kidogo?
Nafikiri hatukufanya marekebisho makubwa kwa sababu ni siku mbili tu game, na game iliyopita ilikuwa ngumu kama ulivyoiona. Kwa hiyo sana sana tulifanya tu regeneration na tukawapumzisha sana ili tukajua mechi hii itakuwa ngumu. Kwa hiyo tumetoka kucheza mechi ngumu na inayokuja tena ngumu zaidi kama ya leo. Lakini kikubwa mapumziko tuliyopata mazuri, tukawaweka vizuri kiakili. Nilichowaambia tu kile mlichokifanya na Simba mkikiweka hapa tunakuja kushinda.
Pamoja na ushindi, lakini inaonekana bado kuna changamoto hasa kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia. Pengine kuna kipi ambacho unaweza kurekebisha kuhakikisha kwamba mechi zijazo mkafanya vizuri zaidi?
Yaani kwanza nikwambie kitu kimoja, mchezo wa mpira changamoto, makosa huwa hayaishi. Na ndio maana kila siku tuna train, tunaamka, tunakwenda mazoezini kurekebisha makosa na kupolish yale mazuri yetu. Kwa hiyo makosa kwenye mpira ni kawaida, ndio mpira ulivyo. Unaona? Kwa hiyo leo unaweza ukaziba kosa hili, kesho likatokea lingine. Kwa hiyo ukija mazoezini unafanya kiujumla. Yaani kuna kitu tunaita solving problem. Unaona? Tuna solve yale matatizo na tunaboresha yale mazuri. Kwa hiyo ndio mchezo wa mpira ulivyo hivyo.
Asante sana.
Asante nashukuru.
Mwalimu, mmepoteza mchezo baada ya kupata sare kule Mbeya, leo mmepoteza mchezo. Ni eneo gani ambapo pengine hamkuwa bora leo kwenye mchezo huu na kupelekea kupoteza mchezo?
First, we must congratulate the opponent. They had a good game. They played a good game. They made good use of their chances. I think also as a team, we must work so hard defensively to make sure first we utilize our many chances that we get in the first half, and also make sure at least every time we can keep a clean sheet.
Uwepo wa wachezaji wengi wageni kwenye kikosi unapelekea kuwa na wakati mgumu zaidi kuunganisha kikosi.
Yeah, of course, it's a process. To build a project takes time. So, but I'm very happy and I'm very optimistic that it will get better. We will have some tough times ahead, but it is getting better and better and better.
Asante.
Asante bana.
Paul, hongera kwanza kwa kupata tuzo ya mchezaji bora, lakini ulipanga kwamba leo unahitaji unakuja kuondoka na tuzo hii au labda imetokea tu kutokana na mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa?
Kila kitu kinapangwa, tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri na game tangu mazoezi ya juzi jana, tupate pointi 3, haijalishi tutacheza vipi, lakini tupate pointi 3, tupo nyumbani. Tunashukuru Mungu tumepata pointi 3, zitatusogeza tupo juu na sasa hivi.
Umetoka benchi na umekwenda kufunga goli ambalo lilienda kutengeneza mazingira mazuri ya kuondoka na pointi 3. Pengine uliona mapungufu gani na mwalimu alikwambia nini wakati unaenda kuingia kwenye mchezo?
Mchezo wa mpira kikubwa maelekezo, ndio maana kuna mwalimu. Mwalimu kanipa maelekezo, nimeenda kuyafanyia kazi, nimeenda kubadilisha mchezo, tumepata pointi 3, tumefunga goli. Nashukuru Mungu.
Asante sana.
Shukrani.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa, na Dodoma Jiji wamechomoka na alama 3 hii leo wakiwa nyumbani katika dimba la Jamhuri pale Dodoma. Tuendelee kuangazia mechi zingine kubwa ambazo zitakujia hapo kesho kupitia kisimbuzi cha Azam. Mchezo mwingine wa kesho ni kule Ruangwa mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa, Ambapo Azam FC matajiri wa jiji watakuwa ugenini wakikipiga dhidi ya Namungo FC. Kocha mkuu wa kikosi hicho Rachid Taoussi ameonekana kuwa na matumaini makubwa ya utayari wa kikosi chake kuelekea mchezo huo. Pamoja na mambo mengine, anautazama mchezo huo kwa jicho la kipekee kwa kuwa yupo kwenye safari ya kukijenga kikosi hicho hasa ili kupata Azam FC iliyo imara.
We have prepared this game because
Tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huu na nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wetu kwa kuwa wametupa kila tunachohitaji kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu. Tumesafiri kwenye mazingira mazuri na tumefikia hoteli nzuri, lakini mwisho wa siku tunapaswa kujiandaa vilivyo ili tupate goli. Ukitazama huwa tunatengeneza nafasi nyingi sana na taratibu unaona wachezaji wameanza kuelewa falsafa yangu, mbinu zangu na kile ambacho hii timu inakihitaji. Na ninaamini katika siku za usoni hii timu itakuwa ni miongoni mwa timu kubwa hapa Tanzania.
the best team, inshallah, in Tanzania.
Tuko vizuri na tuko tayari kwa mchezo, na bahati nzuri tumekuwa tukipata matokeo mazuri sana hapa kwenye uwanja huu, na tuko hapa kuhakikisha tunapata pointi tatu ili tuzidi kujiweka vizuri, kwa sababu hatukuwa na mwendo mzuri na tunahitaji pointi tatu kwa hali na mali ili tuhakikishe tunarudisha hali ya ushindi nyumbani.
Sospeter Bajana, nahodha wa kikosi cha Azam FC, akizungumza kuelekea mchezo wa hapo kesho. Kwa upande wa kikosi cha Namungo FC, na chenyewe kipo tayari kuhakikisha kinautendea vyema ama kinautendea haki uwanja wake wa nyumbani katika mtanange huo ambao utapigwa hapo kesho majira ya usiku. Hashim Manyanya ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo.
Tunajua tunacheza na Azam, moja ya timu bora kabisa kwenye nchi, lakini na sisi tumeongea na wachezaji wetu kwenye kiwanja cha mazoezi. Mimi naamini kesho watatupa kazi nzuri na wataweza kutetea alama tatu. Mimi nasema rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa, tunasema mechi za nyuma zimeshapita, tunaangalia mchezo ambao unafuata kesho. Kubwa tumejiandaa vizuri na tunatambua ubora wa Azam, lakini na sisi tuna matokeo mazuri katika mechi zetu mbili. Kwa hiyo kubwa, mimi naamini tu wachezaji wetu wawe salama, kesho watakwenda kutupambania ili tupate alama tatu.
Watu wote wako vizuri, kutoa Manyanya ambaye alipata majeruhi mechi ya Prison, ila wengine wote wapo tayari kwenye mechi na tupo nyumbani, isitoshi tunategemea kufanya vizuri ili tuendeleze rekodi yetu. Sisi kama wachezaji tunachukulia mechi serious kwa sababu unajua hapa patakuwa gap ya timu ya taifa, kwa hiyo tunataka matokeo ili tukapumzike, tujipange na mchezo ijayo. Najua haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Azam baada ya mechi mbili ana matokeo sio mazuri kwake, kwa hiyo najua atajipanga ili kuja kutafuta matokeo.
Tusalie hapo kwenye kuwatazama Namungo FC, lakini tutakuja kukujuza hapo baadaye mengi kuhusiana na wao. Usiondoke, huu ni Mshikemshike. Mechi za kesho za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, KMC watakuwa mzigoni dhidi ya Kagera Sugar, huku wananchi Young Africans wao watakuwa mzigoni dhidi ya Pamba Jiji. Hii ni baadhi ya michezo mikubwa ambayo utaishuhudia hapo kesho kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Usisahau kuwa Namungo FC pia watakuwa mzigoni dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC. Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike. Kuna mengi ya kuendelea kukujuza hapa, kama ambavyo tuliishia kwenye kuwatazama Namungo, tuendelee kuangazia zaidi. Kikosi hicho kimefanya mazoezi yake ya mwisho jioni ya leo katika uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa, Lindi. Mwandishi wetu Omari Mikoma anaarifu zaidi. Wakati mambo yakikaa sawa kwenye taarifa hiyo, tutakuja kujuza zaidi kinachoendelea huko lakini sasa tuangazie soka la wanawake ambapo JKT Queens dhidi ya Yanga ndizo timu ambazo zitakipiga katika mtanange wa fainali wa kumsaka bingwa mpya wa ngao ya jamii msimu mwaka 2024-25. JKT Queens anacheza fainali yake ya pili mfululizo baada ya mapema leo kuichapa CSC Queens mabao 7-0, huku Yanga Princess wao wakiwaondosha watani wao wa jadi kwa njia ya mikwaju ya penati. Na hii ni baada ya Simba Queens kuisawazisha Yanga dakika chache kabla ya mtanange huo kumalizika na mchezo huo kumalizika kwa sare ya goli 1-1.
Kitu kikubwa ni maelekezo ambayo tulikuwa tumepewa na walimu wetu, na kitu ambacho kimesababisha mpaka mimi kwenda pale kuscore goli, kwa sababu wale pale ni udhaifu wao, ndio maana nimetumia udhaifu wao nikaenda kuadhibu.
I was concentrating because I know the game is not over until.
Nilikuwa makini kwa sababu nilijua haikuisha, kwa hiyo ilibidi tujitume zaidi mpaka kwenye filimbi ya mwisho. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwangu nimeona hamasa mashabiki ilivyokuwa kubwa, ambapo ni nzuri kwa kuongeza chachu ya mpira wa miguu. Unajua, wanashangilia na kuwafanya wachezaji kuongeza bidii. Tunatazamia kuwafanya mashabiki wetu kuwa na furaha katika kila mchezo, hivyo mashabiki na mchango wao ulikuwa mkubwa kwetu, na wapa hongera sana kwa hilo. Na kwa wapinzani wetu tunaopambana nao kwenye ligi, tumejipanga vyema juu yao. Malengo yetu ni kushinda na kuwapa furaha mashabiki zetu.
Yes, with the determination to win and make our fans happy.
Matatizo ya kiusajili, masuala ya vibali yamekuwa yameniangusha kutokana na ucheleweshaji wa vibali kupatikana. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu, wachezaji wa Simba wote wamejiandaa. Wale walioanza walikuwepo wapo katika game plan ya leo, kwa maana walikuwepo watokeo wengine kuna wengine ambao tunasema huyu akiingia anarekebisha kitu fulani, lakini kwa leo imetokea dakika 5 mpira kuanza, tunaambiwa bwana kadi za watu fulani hakuna fulani fulani. Kwa hiyo pia imechanganya wachezaji, lakini mwisho wa siku tumepoteza goli, wakaja wakasawazisha na hatimaye tumekwenda kwenye penalti. Pia imekuwa game ni ya kwetu, lakini niseme kwamba kwa Yanga leo bahati imekuwa kwao kwa sababu ya tokea mwanzo wamejitahidi, lakini katika hali ya kiufundi na hali ya kiuchezaji niwapongeze sana wachezaji wangu kwa sababu wamejituma na wamefanya kazi, lakini wameonyesha pia ukubwa wao katika mechi ya leo.
Musa Hassan Mgosi, kocha wa kikosi cha Simba Queens. Tusalie hapo kwenye kulitazama soka la wanawake. Simba Queens baada ya kufungwa na watani wao katika Kariakoo Derby, sasa watakutana na Ceasiaa Queens kutoka kule Iringa. Ceasiaa Queens leo walikuwa na siku mbaya kazini baada ya kukubali kipigo kizito cha magoli 7-0 kutoka kwa JKT Queens. Licha ya kuanza vyema mchezo huo wa nusu fainali ya kwanza, lakini uzoefu na ubora wa mafande wa JKT Queens ukawagharimu dakika chache kabla ya kwenda mapumziko. Hata hivyo, wana siku mbili za kufanya marekebisho kwenye mapungufu kadhaa ambayo wamekuwa nayo, na hii yote ni kuelekea kwenye mchezo ambao utakuwa ni wa kumsaka mshindi wa tatu ambao watacheza majira ya mchana Oktoba 5 na baadaye jioni kucheza kushuhudia mchezo wa fainali katika dimba la KMC Complex.
Kama kocha siku zote ndio anayeona huyu atanisaidia kwa mechi hii, labda huyu kwa mechi hii labda nimpumzishe, na ndio maana bado nina usemi wangu, timu ya taifa ni sawa sana timu ya jeshi.
Mbali na hilo, tutazame lingine kubwa ni wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao wametoa maoni yao kuelekea mchezo wa Tanzania dhidi ya Congo DR, huku wakiamini kuwa itakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, na hii ni kutokana na ubora wa vikosi vilivyoitwa kwenye timu hizo.
Kocha kama kocha siku zote ndio anayeona huyu atanisaidia kwa mechi hii, labda huyu kwa mechi hii labda nimpumzishe, na ndio maana bado nina usemi wangu, timu ya taifa ni sawa sana timu ya jeshi au ni sawa sana mwanajeshi. Time yote unaitwa tuende tukapigane vita, tofauti na klabu. Klabu inasajili, timu ya taifa usajiliwi. Kile utachokifanya uwanjani time yote kinaweza kikakuita ukaingizwa kwenye timu. Tumeona hapa katikati Kibu alipotea, lakini kutokana na game 4-5 alizozicheza katika kiwango ambacho kimeonekana kwa kila mtu, ukimwacha mtu kama Kibu itakuwa amefanya labda kosa. Kwa hiyo na game ambayo tunaenda kupambana, aina ya mechi tunaenda kucheza si mechi labda tunacheza na nchi za Afrika ya Kaskazini, tunaenda kucheza na timu ambazo hazitofautiani na ukanda wetu.
Katika kitu kimoja kwanza tuwe compact. Kwa sababu tukitoa compact maana yake maana tuko kama tufe. Mtu hawezi kupenetrate akaingia kati akaenda kufunga goli. Tuwe compact. Alafu lazima tuangalie mpira kutoka sehemu gani. Tutafanya sliding. Sliding mpira kutoka kushoto, wote tunalalia kushoto kusudi ukipita mtu wa kwanza, mtu wa pili, basi watatu ule mpira atachukua. Bwana, kingine tufanye pressing. Pressing mambo hayo ya kiufundi kwamba don't give your opponent chance. Usimpe adui yako nafasi. Don't give your opponent chance. Maana yake kwamba wale tu place wakipata mpira fika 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 fika, kufanya mambo yale haraka, utakuwa nyang'anya mpira haraka, itatusaidia. Mambo jambo lingine la nne kwamba tusikubali tukaacha mpira wacheze sana wao. Tuwanyang'anye mpira uwe tuwe nao sisi. Unaona, siri ya kwanza timu inachoka kwa ikiwa tu inakimbiza afu mpira hawaupati. Kama tutakuwa mawazo haya, nadhani hata mwalimu atamfikia na mimi mwalimu mwenzie atajua kama Ponda naye alinipa mchango wake, hebu tufanyie kazi.
Ni Juma Pondamali ambaye ni mchezaji wa zamani wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania akitujuza ama akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kitatokea siku chache zijazo. Sasa tuangalie namba zinazungumza nini ama mambo mengine ya undani zaidi ambayo yanatazamwa kuhusiana na Kuelekea mchezo huo kati ya Tanzania dhidi ya Congo DR. Ngoma itakuwa live kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku na itakuwa ni kufuzu AFCON 2025 kutoka kundi H. Oktoba 10 mwaka 2024 ndio mchezo huu utapigwa. Leo ni tarehe 2, zimesalia siku kama 8 tu hivi kuweza kushuhudia mchezo huo na utakujia moja kwa moja kupitia kisimbuzi cha Azam. Lakini baada ya hapo itakuwa ni mechi pia nyingine ya pili ama mechi ya mkondo wa pili ambao Tanzania watakuwa nyumbani. Ile ya kwanza Tanzania anaanzia ugenini. Hii ni mechi ya pili ambayo itapigwa Oktoba 15 mwaka 2024, Tanzania dhidi ya Congo DR. Ngoma itakuwa live kwenye kisimbuzi cha Azam kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Ni miongoni mwa mechi bora, mechi tamu ambazo hautakiwi kukosa, na hii ni sehemu tu ya yale makubwa ambayo yanatazamwa. Msimamo wa kundi mpaka sasa upo kama ifuatavyo. Congo DR ndio vinara wakiwa na alama 6 kwa sababu tayari wameshafanikiwa kupata ushindi kwenye mechi zao mbili, lakini Tanzania wako nafasi ya pili wakiwa na alama 4. Kuna sare moja hapo ya Benjamin Mkapa Dar es Salaam na ushindi pia ambao Stars ilipata ugenini. Lakini mbali na hapo, Ethiopia wako nafasi ya tatu kwenye msimamo wakiwa na sare moja ambao walipata na Tanzania, na hiyo ndio ambayo imewaweka hapo walipo, huku Guinea akiwa hana alama yeyote na kwenye msimamo yupo chini kabisa. Hili ni kundi H ambao Tanzania ipo kwenye kufuzu AFCON 2025. Lakini mbali na hilo, tuangalie kwenye mitandao ya kijamii tulichokuuliza, umetujibu nini? Swali lilikuwa linauliza nini maoni yako kuhusu kurejeshwa kwa Mbwana Samatta kikosi cha timu ya taifa ama Taifa Stars kuelekea kwenye mechi dhidi ya Congo DR. Swali liliuliza hivyo, na muda huu tupitie kile ambacho umetuandikia watazamaji wetu kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Instagram, huyu anaitwa Eden Bahati anasema kurejea kwa Kapteni Diego kunaongeza uhai wa timu eneo la ushambuliaji ambalo mechi zilizopita tulikuwa tunalia nalo. Lakini Gray anasema Samatta bado ana uwezo wa kuisaidia timu yetu, huku Ismail akisema ni vizuri sana kwa sababu atawaongoza wachezaji wengine waliokuwa hawana uzoefu na timu ya taifa. Haya ni maoni kutoka kwenye ukurasa wa Instagram ambao unapatikana kwa jina la Azam Sports TZ. Tuangalie ukurasa mwingine ni Facebook Azam Sports. Huyu anaitwa Chata Black Tanzania, yeye anasema yote ni katika kuendelea kuboresha kikosi chetu ili kuendelea kufanya vizuri na tuweze kufuzu AFCON 2. Lakini Adam Gilbert yeye anasema kutoka Bukoba, Kagera, Samatta ana mchango mkubwa kwenye timu ya taifa yani Taifa Stars, kwani yeye ameshazoea kucheza mashindano makubwa kama haya na ana uwezo wa kuhamasisha wachezaji wengine na kusababisha kupata matokeo yaliyo mazuri. Lakini Joshua yeye anamaliza kwa kusema kuwa Samatta ana mchango mkubwa kwa sababu ana uzoefu na uzoefu wake hata asipocheza ana uwezo mkubwa wa kuwapa hamasa wachezaji wenzie na kuamini kuwa wanaweza. Ni sehemu ya yale makubwa ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tumalize na X, zamani Twitter, maoni ni kama ifuatavyo. Huyu anaitwa Goligota anasema ni dhahiri kabisa kurejea kwa Mbwana Samatta kutaleta ushindi na kutafanya wachezaji kuwa na ubunifu na mbinu mbadala za kuwafanya wapate ushindi mbele ya Congo DR. Lakini pia kutoa pongezi za dhati kabisa kwa benchi la ufundi la Taifa Stars kumrejesha Mbwana Samatta. Michael Andrew anaitwa kama Mwalimu Maulidi kutoka Maulidi Manyama wa Tarime anasema ni jambo jema kwa uzoefu alionao, lazima ataongeza kitu kwenye timu. Wahenga walisema jungu kuu halikosi ukoko. Lakini kijana Tanzania anamaliza kwa kusema kuwa ni vizuri kwa sababu itawapa morali vijana waliopo kwenye kikosi, pia kuna cha kujifunza kupitia kwake. Haya ni maoni ambayo yapo kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hii ni sehemu tu ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa ama maoni ambayo Watanzania wamekuwa wakiyatoa kuhusiana na kurejeshwa kwa Kapteni Diego ama Mbwana Samatta kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yote ni kuelekea kufuzu AFCON. Lakini mbali na hilo, tukujuze lingine japo kwa ufupi tuweze kujua nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezo huo. Tukiendelea kuangazia mchezo huo, kwa upande wa mashabiki wa Congo DR wamesema kuwa mchezo wa kwanza utakaochezwa nchini kwao timu yao itaibuka na ushindi, na hii ni kuelekea kujiwekea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu AFCON. Hiki ndicho walichozungumza wakati wakizungumza na Azam Sports.
Timu yetu tutakavyokutana na Tanzania Taifa Stars tarehe 10 tuta board mechi hii kwa umakini mkubwa na hali ya juu, kwa kuwa tunaamini kikosi chetu cha Leopard ya RDC tuna kikosi kizuri sana, kizuri sana. Tuna masikitiko tu kwa ajili ya Wissa aliumia, lakini kuna kifaa kingine ambacho mwalimu tayari ameshakiita, inaita Silas Katompa.
Masikitiko madogo tu kumkosa Yoane Wissa, lakini kocha kaishachukua kifaa kingine ambaye ni Silas Katompa, naye yuko vizuri. Kwa hiyo mechi ya mwezi wa 10 tarehe 10 ambaye ni Alhamisi ijayo, sisi tunaamini pale inabidi kwanza tuchukue pointi 3, ina maana kwa sasa hivi tuna pointi 6 na bado hatujapita. Mechi ya tarehe 10 mwezi wa 10 tuchukue pointi 3 ili tuna pointi 9.
Tarehe 10 muziki talia huko, itakuwa ni hatari. Nishafurahi kabisa tayari, najua kama tarehe 10 ushindi tunao.
Ni fimbo shikoti. Tarehe 10 hamna kya kuongea zaidi. Me tarehe 10 Kongo inabeba ushindi.
Najua tarehe 10 tukienda uwanja wa Kinshasa hapo Kongo tutawapika mbili. Tukija hapa tarehe 15 tunawapika tena mbili hapa uwanjani wao hapa.
Kwa mechi zilizopita Tanzania ishawahi kutusumbua tukiwa hapa Tanzania, na kiukweli hata sisi kiukweli Tanzania nafikiri kama nitakuwa sijakosea hajawahi kupata matokeo yoyote Kinshasa. Kwa hiyo nafikiri kwa utabiri wangu wa haraka haraka mimi ninavyoona kila mmoja ana uwezo wa kushinda kwake.
Yaani sisi wenyewe ndio RDC eloko ya makasi tokomona biso nde tokozala ndenge nini jour wana nakoloba eloko te, biso nde ba Congolaise.
Hao ni mashabiki wa Kikongo ama wa Kongo wakizungumza kuelekea mchezo kati ya Congo DR dhidi ya Tanzania, mchezo mkondo wa kwanza ambao utapigwa tarehe 10 kule jijini Kinshasa, kabla mchezo wa pili ambao utapigwa tarehe 15. Mchezo wa marejano utapigwa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Sasa hawa ni mashabiki wa soka kutoka Tanzania. Wao wameonyesha kuwa na imani kubwa na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kushinda michezo hiyo miwili ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu AFCON 2025.
Na imani kabisa wachezaji wa kupiga mipasi nimewaona wa kutosheleza, umri wenyewe ni rafiki wa kazi vile vile. Nimeona kikosi kwa kweli kama mimi kimeni surprise mzee wa mipasi milioni. Hata ile imepigwa proper machine nitaiona, machine nitaiona, sina wasiwasi wa yote kakangu. Na imani tutafly wa Tanzania kama ilivyokuwa slogan yetu ya kazi iendelee. Sina shaka na yote kaka. Mimi pasi ya kumwaika pila lile midikodiko minyama nyama misotojo naiona kabisa.
Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuja kwangu mimi nimeridhika sana. Isitoshe nimeona kwamba captain Mbwana Samatta amerudishwa. Mimi nafikiri kwamba mwalimu Morocco ameangalia mambo mawili makuu. Moja la msingi, matakwa ya mechi inamhitaji Samatta kwa sababu unapokwenda kucheza na watu kama Wakongo ni watu ambao physical wako vizuri, ni watu ambao mabeki wao wana hate kubwa na wajua, kwa hiyo lazima upate mtu ambaye anaweza kushinda nao katika mipira ya juu.
Nafasi ni kubwa kabisa ya sisi kuwapiga Kongo tena huko huko kwao, kwa maana timu yetu mmeona ni timu bora kuanzia upande wa defense tuko vizuri. Pale midfield mnaona kabisa tuna mtu kama Feitoto, na kule mbele ndo sina cha kuzungumza. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba Wakongo tunaenda kuwapiga, na hamasa ya mama yetu ndo sina cha kuzungumza, maana mama ashasema kila goli ananunua.
Kikosi kiko vizuri, tuna maingizo ya vijana wadogo wametoka Pamba, wengine Fountain Gate. Halikadhalika tumemrudisha tena Mbwana Samatta. Kwa hiyo Watanzania wana matumaini makubwa sana kwa timu yao, tunaenda kufanya vizuri.
Baadhi ya mashabiki wa Tanzania wakitoa maoni yao kuelekea mchezo huo, lakini hao ni kwa upande wa Dar es Salaam. Nao baadhi ya mashabiki wa Tanzania waliopo mkoani Tabora wamekuwa na maoni tofauti na aina ya kikosi kilichotangazwa, lakini furaha yao kubwa ni kumwona nahodha Mbwana Samatta akirejeshwa kikosini.
Naamini tunakwenda kufuzu, lakini ambacho mimi nimeona kuna changamoto ambayo imetoa wale wachezaji ambao tulikuwa tunawategemea wanaweza, wana uzoefu, wana confidence na mechi hizo, wote wameachwa, baadhi wameachwa. Sasa unakuta kwa mfano Samatta, wakati tunatafuta kufuzu, Samatta aliachwa. Saa hizi Samatta kaitwa, lakini Msuva ameachwa. Tunaona pale ameongezwa Kibu Denis, safi, lakini inakuwa inaleta changamoto kwamba pale mbele kuna muda wanakuwa hakuna kujiamini, kwa sababu tunakuwa tuna wale striker ambao wana confidence na mechi ile. Kongo tunaoenda kucheza nao wana uzoefu na ni wakubwa na wana shida na kufuzu nafasi hiyo. Sasa mimi maoni yangu, kama tunakuwa tunajaribu kuongeza wachezaji, lakini wale wazoefu tusiwe tunawaacha kwa sababu ya media fulani inakuwa inaponda mchezaji fulani ambapo hamna sababu yoyote.
Tanzania ni nzuri, ina muunganiko wa timu zote. Je, kwanza tujiulize, hawa wachezaji wetu waliotoka kwenye timu zote hizi za Kitanzania, je, wanamuelewa mwalimu mafunzo yake? Na kama wataweza kumwelewa, basi Kongo tunaifunga sisi.
Vijana waliopo, mimi binafsi kwa uelewa wangu wa mpira na wakubali na jinsi wanavyocheza, na mechi zao zote nimeshaziangalia, na jana timu iliyoteuliwa na kocha nimeisikia iko vizuri tu. Tunachongoja ni matokeo tu kutokana na jitihada za vijana wetu.
Kocha kaangalia mpira mechi iliyoisha kwa kukosekana Mkapa nani Samatta, kaangalia upungufu uko wapi, ndio maana safari kaamua kumuita Samatta ndani ya kikosi kile, na vile vile kila kijiji hakikosi kuwa na mzee.
Kila kijiji hakiwezi kukosa mzee. Ni miongoni mwa mashabiki kutoka Tabora wakizungumza kuhusiana na maoni yao baada ya kurejeshwa kwa nahodha Mbwana Samatta kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo wameyazungumza mashabiki hao. Huu ni Mshikemshike. Tukirejea machache kati ya mengi tutakayokujuza ni haya hapa. Draw ya CHAN 2024 kufanyika Oktoba 9 mwaka huu. Na je, umeshawahi kushuhudia umahiri wa wanawake kwenye mchezo wa drafti? Haya yote ni sehemu ya makubwa tutakayokuwa nayo hii leo kwenye Mshikemshike. Usiondoke. Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike na kuendelea kuwa mahala sahihi kwa wakati sahihi. Tunaendelea kukujuza mengi yaliyojiri kwenye Mshikemshike hii leo, huku kubwa ama mengi ambayo tunaendelea kuangalia ni yale yaliyojiri na kushika hatamu kwenye uga wa michezo na burudani. Tuendelee kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Golikipa wa zamani wa Arsenal Szczesny amejiunga na FC Barcelona na ataitumikia timu hiyo hadi mwishoni mwa msimu huu akichukua nafasi ya Marc Andre Ter Stegen anayekabiliwa na majeraha kwenye kikosi hicho. Taarifa yake Joseph Mpangala inaarifu zaidi.
Szczesny amejiunga na Barcelona ikiwa imepita mwezi mmoja tangu alipostaafu Agasti 27 mwaka huu baada ya mkataba wake na Juventus kusitishwa. Wakati akitangaza kustaafu, Szczesny alieleza kwamba mbali na kustaafu bado mwili wake upo tayari kwa changamoto, ingawa moyo wake haupo tayari kwa sababu anahitaji kuipa familia yake muda wa kutosha. Barca imelazimika kumsajili Szczesny kufuatia kuumia kwa goti kwa golikipa wake nambari 1 Marc-Andre ter Stegen katika mchezo uliokamilika kwa Barcelona kushinda magoli 5-1 dhidi ya Villarreal mwezi Agasti. Szczesny alitumikia Arsenal katika michezo 181 akijiunga na washika bunduki hao wa London akiwa na umri wa miaka 16 na baadaye akazitumikia timu nyingine ikiwemo Brentford, Roma na Juventus. Alijiunga na Juventus mwaka 2017 na kucheza michezo 252 kwa miaka 7, akashinda mataji matatu ya Serie A na mataji mengine matatu ya Coppa Italia. Kwa upande wa timu ya taifa ya Poland amecheza michezo 84. Mchezo wake wa kwanza kwenye La Liga huenda ukawa Jumapili dhidi ya Alaves. Joseph Mpangala, Azam Sports.
Miongoni mwa walinda mlango wenye majina magumu kweli kweli. Haya, tutazame lingine. Bingwa wa mchezo wa draft upande wa wanawake mkoani Dar es Salaam, Jane Msowoya ameendelea kutamba katika mchezo huo baada ya kutoa kipigo kitakatifu cha magoli 12-1 dhidi ya Kidawa Thumani kutoka Kigamboni, Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Hassan Hemed Mvula.
Yaani mimi niko kama Mandonga, ukinipiga nimekupiga, ukitoa sare nimekupiga.
Hii si mara ya kwanza kwa Jeni kuibuka kidedea katika michezo kama hii. Haikuwa kazi rahisi kwa Jeni Msowoya kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo pamoja na kupata upinzani wa kutosha kwa mpinzani wake.
Nilikuwa nacheza na mpinzani wangu Kidawa, lakini mpinzani wangu amenisumbua kidogo sana. Amenisumbua kidogo, yani kama vile nimefinywa hivi. Yaani nimehisi kama mtu kakufinya. Lakini sio kusema kaniumiza. Ndio maana nimeshinda.
Amenifunga kibahati mbaya. Mwenzangu kila mtu anamuita, mimi niko peke yangu. Mwenzangu huyu anamuita, huyu anamvuta, huyu hivi. Mimi niko peke yangu hapa. Pia inaashiria jamani, si ndio kama ukikosa washabiki inakuwaje nayo? Lakini nadhani na mimi ningekuwa na washabiki ningefunga na ningepiga vibaya. Kwa sababu si mnaona hata magoli ambayo mimi nimeyakosa mangapi kwa wale ambao wanacheza. Nampa tatu anaenda kingi moja kwa moja, mchezo gani? Ndio mabao walikuwa wanayapata dadangu. Nampa tatu mimi mwenyewe yani najifunga. Hamna hata bao ambalo ametumia akili zake, ametumia akili zangu amenifunga.
Mashuhuda walioshuhudia mchezo huo wanamzungumzia Jeni kwa namna alivyoweza kusukuma kete za kiushindani.
Kiuhalisia kwa Jeni tangu alivyocheza na mimi na nimemwona tena, kuna kitu kimeongezeka. Kuna kitu kimeongezeka, kuna mambo mengine ya ziada anayo. Na kabla ya hapo sikuwa namfahamu Kidawa. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyomuona Kidawa nilijua kabisa matokeo yatakuwa vipi. Umeona, ila ni mshauri tu Kidawa kwamba kuteleza sio kuanguka. Bado ana uwezo wa kujipambanua na kupambana na huyu dada.
Kama atapata match fitness nyingi na akacheza zile modern draft, ataweza kumfunga huyo.
Ni mchezo uliovuta hisia kali kwa wapenzi na mashabiki wa mchezo wa drafti katika eneo la Mabibo jijini Dar es Salaam.
Timu ya soka ya Moro Kids ya mkoani Morogoro ambayo iko chini ya kituo cha kuibua na kukuza vipaji imekuja na mkakati wa kuhakikisha kuwa inapanda daraja na kufika ligi kuu soka Tanzania bara, na ili kufanya mchezo huo kuwa sehemu ya michezo iliyofanya vizuri kwa upande wa mkoa wa Morogoro na hata mkoa huo pia kuwa na timu yenye ushindani. Teresia Mwanga anaarifu zaidi.
Mikakati hiyo inakuja ikiwa ni baada ya kupita zaidi ya miaka 20 ya kituo hicho cha kuibua na kukuza vipaji vya vijana wanaocheza kwa mafanikio makubwa kwenye timu mbalimbali nchini. Katika kufanikisha hilo, timu hiyo imemtambulisha kocha mkuu Henry Joseph aliyewahi kucheza timu tofauti ikiwemo Simba Sports Club, na ujio wa kocha huyo ni kuongeza nguvu katika timu kufanikisha malengo yake.
Mwalimu Msindika amecheza Simba kwa mafanikio makubwa, amecheza Mtibwa kwa mafanikio makubwa, amecheza Norway, Kongsvinger kule Norway. Kwa hiyo sisi baada ya kuona CV zake hizo tumeridhishwa kabisa, na tunasema tunamtangaza kuwa mwalimu ili aweze kutupandishia timu katika mkoa wetu wa Morogoro, kwa sababu mkoa wa Morogoro hauna timu ya daraja la ligi kuu. Kwa hiyo nia yetu kubwa sisi ni kupanda.
Sisi tushakaa kikao na malengo ya timu inatakiwa ipande daraja. Kwa hiyo mimi na wenzangu na benchi la ufundi lilokuwepo, sisi tuko tayari kwa wachezaji kwa ajili ya kwenda kupandisha timu. So malengo yetu sio kufika daraja ya kwanza, tunataka tuendeleze mpaka ligi kuu.
Morogoro hapa mjini manispaa hatujawa na timu siku nyingi sana, tangu timu nyingine ambazo zilishuka daraja, nyingine zikauzwa, lakini hii ni timu yao na ndio maana inaitwa Moro Kids. Jina la kwanza ni Moro, tafasiri ya mkoa mzima Morogoro. Tupo kwa ajili ya kuweza kuwakilisha mkoa wa Morogoro baada ya miaka zaidi ya 20 kutoa wachezaji katika ligi mbalimbali, madaraja tofauti tofauti nchi nzima, tukaona haiwezekani. Sasa hivi sisi wenyewe tutacheza katika ligi.
Sambamba na hilo, timu hiyo imeiomba serikali kusaidia katika kutatua changamoto ya miundombinu ya michezo ikiwemo viwanja. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Haya bana, baada ya hapo jana kuangalia sehemu ya kwanza ya historia ya mchezo wa netball tangu ulipoanzishwa, leo hii ni sehemu ya pili ya simulizi hiyo. Hassan Ahmed Mvula anaangalia mafanikio yaliyopatikana katika mchezo huo kupitia mashindano ya Nje Cup.
Mnamo mwaka 1982 netiboli ilikuwa na thamani kubwa kupitia mashindano maarufu ya Nje Cup yaliyokuwa yakisimamiwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Timu maarufu za mchezo huu Bandari, Bora, Jeshi Stars, AICC, Print Park, Reli, Bima, Besco na Sako, JKT Mbweni na NBC Iringa zilikuwa kivutio kikubwa kwa waliokuwa wapenzi wa mchezo huu hapa nchini. Majina maarufu ya wachezaji mashuhuri kama vile Janet Jackson, Amina Mohamed, Joyce Charles, Esther Ara, Salome Sakoni, Huruka Saidi yalichomoza kwa kasi na mara kwa mara yalikuwa hayakosekani katika timu ya taifa ya netiboli ya Tanzania, Taifa Queens.
Mashindano ya Nje Cup yalikuwa yameasisiwa na Wizara ya Mambo ya Nje yakiwa yameongozwa sana sana na Mama Kisongo. Mama Kisongo alikuwa yeye ndo ni muasisi mkubwa sana, lakini pamoja naye akiwepo kwa mfano labda pengine kama mgeni wa heshima sana siku zote alikuwa kwa mfano labda pengine Balozi Salim. Balozi Salim ndo alikuwa ndo katika kuhitimisha, na maana yeye ndo anakuwa kama mgeni wa heshima na anahitimisha mashindano yale katika uwanja huu, na kauli yake mbio bora nani nje seye. Kwa hiyo akizungumza nje seye na watu wanaitikia wote kwa pamoja, nje seye seye, bora seye seye, bima seye seye. Yalikuwa mashindano ambayo yalikuwa yanasisimua sana katika uwanja wa Gerezani, kwa sababu kipindi chote mashindano yanapochezeka watu walikuwa wanajumuika pale uwanjani. Katika machezaji yao kipindi hicho kulikuwa na wachezaji maarufu, ndio kwa mfano kama kina Jeni Butinini anatoka NBC ya Iringa. Tuchukulie kwa mfano kina Mwanamimi anatokea Uhamiaji Zanzibar, Mkemimi anatokea Uhamiaji Zanzibar. Watu kwa mfano kama kina Amina Bakari marehemu wanatokea Bora hapa, akina Pili Mibavu wanatokea Bora, yani kulikuwa na wachezaji tofauti tofauti na mchanganyiko.
Makala haya yameandaliwa nami Hassan Mvula, Azam Sports.
Mashindano ya ligi ya mpira wa wavu yanazidi kushika kasi katika viwanja vya Temeke, Mwembe Yanga, Dar es Salaam, huku ikishuhudiwa mabingwa watetezi wa michuano hiyo Jeshi Stars wakitupwa nje ya michuano hiyo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Imekuwa ni vigumu kubashiri ni nani ataibuka na ubingwa wa michuano hiyo kutokana na upinzani ulioonyeshwa na timu zote zinazoshiriki katika michuano ya mwaka huu. Kivutio kikubwa ni timu ya Korosho Kwaisi ambayo mpaka sasa haijapoteza mchezo.
Mashindano kwa ujumla ni mazuri, watu wamejipanga vizuri kama tulivyoshuhudia jana. Mchezo ulivyokuwa kati ya TPA na Jeshi ni matokeo ambayo watu wengi hawakuyategemea. Hii ambayo inaonyesha kwamba ushindani ni mkubwa na watu wamejiandaa, watu wamejidhatiti katika mbinu mbalimbali. Ukilinganisha na mashindano mwaka jana na huu, nadhani watu wamejiandaa vizuri zaidi na wako tayari kuchukua ubingwa.
Mashindano ni mazuri, yana changamoto, kila timu ina changamoto, kila timu imejipanga, timu zote zimejipanga. Tunashukuru uongozi wa TVF wameweza kufanya mashindano yamekuwa mazuri, mashindano yamependeza kwa kweli.
Na sasa hivi kidogo kumekuwa na mwamko kwenye upande wa mpira wa wavu, hususan chama cha taifa kimejitahidi sana kuweza kusisitiza watu kuweza kutafuta au kufundisha kulingana na vile vinavyotakiwa kufundishwa katika ulimwengu wa kisasa.
Sisi tunafanya sana mazoezi. Kwanza kocha wetu ni mzoefu wa mashindano haya na mashindano ya kule kuna Mseta na Mtashumta. Ni kocha mzuri sana. Hapa kwenye timu hizi za Dar kuna watu wake aliowafundisha wengi sana ambao wanacheza hapa. Ukiangalia katika timu hizi hao watoto wake ndio wanaowasaidia sana katika timu zilizoko Dar. Kwa hiyo kocha wetu ni mzuri sana. Pia tunafanya mazoezi na pia sisi wenyewe wachezaji tuna uzoefu kwa sababu tunashiriki UMISETA, UMITASHUMTA kule, tunakuwa na uzoefu wa mashindano. Kwa sababu sisi tumetoka mbali. Tumetoka kule, tumepita Mkalapa, Lindi na Ngulukulu. Kwa hiyo tumekuja mpaka tumefika Dar es Salaam. Unajua kama kweli tumepania mwaka huu, tumepania kwa kweli. Nawaambia na nasiwa na Mtwara. Kwa kweli tunawapenda, muendelee kutufuatilia, tutaletea kombe.
Mohamed Salim, Azam Sports.
Haya, Mtwara subirieni kombe. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo katika anga za kimataifa. Nyota wa vigogo wa soka Hispania FC Barcelona Robert Lewandowski mwenye umri wa miaka 36 amekuwa mchezaji wa pili katika historia ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kufunga mabao zaidi ya 50 akiwa na umri zaidi ya miaka 30. Nyota mwingine aliyefunga zaidi ya mabao 50 akiwa na miaka zaidi ya 30 ni Cristiano Ronaldo. Lewandowski ameifikia rekodi hiyo baada ya kuifungia Barcelona magoli mawili katika ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Young Boys ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku mabao mengine yakifungwa na mshambuliaji wa kimataifa wa Brazil Rafinha na Inigo Martinez, wakati Mohamed Ali Kamara alijifunga. Luis Enrique, kocha wa PSG. Sasa wale tulikuwa tunasema tutaoa Arsenal ikishinda ubingwa, sijui tutaambia na nini watu msimu huu, maana kwa kasi hiyo mambo ni mengi. Haya, timu za Istanbul FC pamoja na Swaga FC zote za Mwananyamala zimetabiana kuelekea fainali ya michuano ya Nyamwiga Super Cup inayotarajiwa kuchezwa Jumapili katika uwanja wa shule ya sekondari ya Ananasif Kinondoni. Hassan Hemedi Mvula ametembelea maandalizi ya kambi zote mbili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa si madrasa na wala si Uturuki kwenye kasri la Mfalme Suleiman wa Ottoman, bali ni Mwananyamala inakopatikana maskani ya Istanbul Football Club ya Mango Garden iliyopo Mwananyamala jijini Dar es Salaam.
Mipango yangu madhubuti kwa sababu hii ni mara pili naingia katika fainali ya Nyamuja Super Cup, kwa hiyo na uzoefu wa kutosha katika mashindano ya Mheshimiwa Diwani. Tunaweza tukajipanga sisi, lakini mpangaji sana ni Mungu.
Si maandalizi tumeyafanya kuelekea katika mchezo wetu wa fainali. Kwa hiyo yote anayekuja tamwachia Mwenyezi Mungu, lakini tunaamini kupitia Mwenyezi Mungu tunaweza tukashinda.
Tumejipanga sababu mchezo tunaenda kucheza ni mgumu, mchezo wenye aina ya presha yake, na sisi kama wachezaji tumejipanga kwenda kukabiliana na wapinzani wetu.
Kilomita chache kutoka hapa kuna maskani nyingine na hawa ni Swaga FC.
Wanatujua, wanatufahamu, wanatuelewa. Au vipi bwana? Kama sisi ni Swaga ala Madrid, wanaifahamu Madrid ya Mwananyamala ni Swaga. Hii mara mbili nzima wanaenda kuchukua kombe letu.
Tunaenda kuchukua kombe letu kwa mara ya pili mfululizo. Yeah.
Kutamba kwao hakusaidii kitu, kwa sababu anatuelewa sisi Swaga.
Ndio wapinzani wakubwa wa Istanbul. Mchezo huu unavuta hisia kali kwa mashabiki wa kabumbu wa maeneo yote ya Kinondoni. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Haya bana, tuangazie mengine iliyojiri kwenye anga za kimataifa. Mchezo wa tenis, Aryna Sabalenka raia wa Belarus ameendeleza wimbi lake la ushindi kwa kushinda mchezo wa 15 na kutinga robo fainali ya michuano ya wazi ya China. Taarifa yake Kida Kilango inaarifu zaidi.
Aryna Sabalenka anaishika nafasi ya pili kwa ubora duniani katika mchezo wa tenis. Amepata ushindi wa seti mbili mfululizo alipocheza na Marekani Madison Keys anayeshika nafasi ya 14 katika viwango vya ubora duniani akipata ushindi wa 6-4 6-3 ndani ya dakika 65. Hatua inayofuata Sabalenka atakutana na kati ya Karolina Muchova wa Jamhuri ya Czech au Mhispania Cristina Bucsa. Sabalenka ambaye ni bingwa mara tatu wa mashindano makubwa ya duniani yani Grand Slam ndani ya mwaka 2024 amecheza michezo 57 na kupata ushindi mara 46 akipoteza michezo 11 na kwa mara ya mwisho kupoteza ilikuwa mashindano ya wazi ya Canada hatua ya robo fainali. Katika mbio hizo amejinyakulia taji la michuano ya Cincinnati pamoja na michuano ya wazi Marekani.
Taarifa yake Kida Kilango inatokea nukta kwenye Mshikemshike hii leo, lakini kabla sijaondoka, kama ambavyo tulianza, ni kukumbushe tu machache kati ya mengi makubwa tuliyokuwa nayo hii leo. Ni haya hapa. Ni wiki ya moto katika ligi kuu soka Tanzania bara, Azam FC ugenini, huku wananchi Young Africans wakiwa nyumbani hapo kesho. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tulikuwa nayo hii leo kupitia Mshikemshike. Mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Mpaka wakati mwingine,